Wapenzi watazamaji wa Platform Show, tunaye dada mwingine mrembo ambaye tumemkuta hapa kwenye uzinduzi wa duka la Ommy Cosmetics, ambaye atatuambia kipi kilichomfanya yeye aweze kufika hapa. Kwanza, habari za jioni.
Salama.
Uko vizuri?
Ya alhamdulillah.
Pendeza.
Thank you.
Na nataka nifahamu kitu gani ambacho kimekufanya wewe uje leo siku ya leo.
Yaani siku ya leo kwanza nimekuwa naisubiri kwa hamu kubwa. Kwanza Safia ni dada yangu ya upambanaji wake kuanzia ameanza tumekuwa naye mpaka leo, alhamdulillah, mashallah. Yaani tuko naye sambamba kwa sambamba ya.
Na kwa nini hamkumshauri afanye biashara ya chakula mpaka mwambie auze mafuta futa haya?
No, cosmetic ni kipaji chake. Ya, ni kipaji.
Kiko kwenye damu.
Ya, kipo kwenye damu kabisa.
Na hii anaanza kuwa ameirisi sehemu au?
Hapana jarisi. Yaani ni kitu chake cha kiko mdamu kabisa. Ya.
Na alipoambia hii taarifa kwamba anakuja kuzindua siku ya leo, kuna swala ambalo ulitaka kumshauri au kuna mambo ambayo mlimwambia?
Kwanza wakati ametuambia tumefurahi sana. Ya, tumefurahi sana tukikumbukia mwanzo wake wa Soko Jabe hadi kufika hapa. Yaani tumefurahi kabisa.
Wewe toka kipindi uko Jabe mko pamoja mpaka leo.
Pamoja mpaka leo. Ya.
Na hakuna siku ambapo alisemaga bwana nakata tamaa labda mka.
Hapana, hajawahi kukata tamaa. Ya.
Na nikiangalia namna ambavyo amepambana mpaka kufikia hapa, kwa kweli ni hatua kubwa sana. Na watu wengi wanawake kama nyinyi mkiwa mna mafanikio kama haya, wanasema kama kuna mkono wa mtu, kuna mbaba.
Hapana, siwezi kuamini hicho kitu sababu mwanzo wake ewana, tumekuwa naye kabisa ya, na imani kuwa mkono wa mtu hela, si anapambana anapambana, ni mpambanaji mia mia anaweka mpaka amefika hapa.
Hela alikuwa anatoa wapi? Hela alikuwa anatoa wapi? Sawa sawa. Na jambo ambalo wewe unaliona la tofauti kwake na watu wengine ni lipi hasa?
Utofauti wake na wengine kiukweli, kwanza yeye ana jina likubwa ya, ana jina na nina imani wenye wamemfuata Soko Jabe na watamfuata na hapa pia. Ya, jina ni lile lile, ni Safia Ommy Cosmetics. Ya. Sasa utofauti na wengine siwezi kujua. Mimi naamini yeye ni Safia Ommy Cosmetics.
Na wewe unatumiaga mafuta yake ndio unatumia?
Ya, anatumia.
Hauja kupata matatizo, ngozi karibika.
Hapana, si unaniona jinsi nilivyo. Ya.
Na kuna jambo ambalo labda wewe kwa upande wako unahisi labda kilifanya anaweza kuwa zaidi, unaona ni lipi hasa?
Mimi namuombea kwa Mungu, yani afikie paka kwenye kuranguza bidhaa yake. Ya, namuombea.
Lakini anabidi aolewe sasa. Muda umeenda, huyu anabidi aolewe.
Ndoa inatoka kwa Mungu.
Sasa atapambana yeye mwenyewe mpaka lini?
Inshallah atakuja tu mme bora kumchukua.
Au nyinyi mnamziwia, mtaki mwanaume aje ile ale hela yake.
Na tunamuomba Mungu kabisa atoke hata leo. Aje kabisa amchukue Safia Ommy. Ya.
Bana, mimi hivi kuna kitu ambacho sijakuuliza ambacho nataka nikuulize. Kitu ambacho unahisi labda sijakuuliza.
Kitu gani?
Kitu ambacho wewe unahisi mimi ujuni huu kaka mbona niulizi hivi?
Si unaona tuko kwenye Safia Ommy Cosmetics hapa. Lazima uniulize vya hapa, utaniuliza nini?
Wewe unataka kunikuuliza vitu vingine.
Labda wewe uliza tuna
Okay, sasa unaniruhusu kila kitu. Okay. Okay, mimi nataka uniambie kuhusiana na hivi biashara na mahusiano vinakuwa vikiendana kwa pamoja au huwa viharibu chochote kweli?
Biashara na mahusiano. Kwanza inabidi uwe na mtu ambaye unaona kabisa na kupush kwenye biashara yako, uko sambamba naye kwenye biashara, huyo atakuwa ni mtu wako wa karibu. Mahusiano yenu yatakuwa ni mazuri na atakuongezea nguvu kwenye biashara yako. Yeah.
Na kuna wanaume ambao wanakuwaga na wivu, lakini kwa mfano kama yeye hivi anakuja huku anapambana, anarudi jioni amechoka nini na nini, ndo asikia nimechoka na lala napumzika. Wanaume wengine inawakera hii.
Hata elewa sana toka kupambana.
Inawakera hiyo.
Hapana, tunaona hivi yani hivi kileo ni vigumu sana mwanamke mwenye apambani na ameolewa, ni vigumu, ni wa moja moja, yani wanahesabilika. Yeah. Yani ni hivi, mwanamke apambane, mwanaume apambane.
Yeah.
Swali la mwisho, na kuomba uende ukamshauri aolewe. Mpenzi wake nasikia message ni nyingi sana ambaye anataka kuoa lakini anamkataa anakataa.
Yeah.
Mwambie akubali ndoa.
Sawa, atamwambia inshallah mtaona ndoa.
Mwambie aikubali. Message ni nyingi.
Nani akiolewa mtajua, maana ni maarufu. Yeah, mtajua.
Na akifanya sisi tunaweza tukamuua.
Sawa, mtajua tu, msijali.
Mimi nakushukuru sana.
Haya, asante.